أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايته. سورة الحديد الآية 27. Kwanza hatuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa nguvu, ametupa taufik ya kuweza kufika leo kwenye aljumua ya tatu ya mwezi huu wa mfungo saba au Rabiul Akhir, mwezi 16 sawa na mwaka 1441. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo jingine muhimu vile vile la kulikumbuka ni kwamba bado tunaishi katika masiku ya kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ulipoingia mfungo saba au Rabiul Akhir, tukasema katika huu mfungo saba tutajiuliza swali au tutajibu swali linalosema maulidi ni nini? Na taban maudhui hiyo tumeichagua kwa sababu tumetoka kwenye mfungo sita, mwezi aliyozaliwa Mtume Muhammad, na sisi Waswahili na watu wa mwambao ni wapenzi wa Mtume Muhammad, na dalili ya hilo ni maadhimisho ya maulidi yanayoendelea, si kwa kuanzia mfungo sita na kuishilia mfungo sita, la, bali kwa kuendelea nayo kwa muda mrefu. Ni dalili ya kwamba ni wapenzi wa Mtume Muhammad. Tulipozungumza maulidi ni nini, tukasema kwanza tujiulize baadhi ya maswali muhimu yatakayotupelekea kujibu maulidi ni nini. Nukta ya kwanza au katika aljumaa ya kwanza tukazungumza kwamba siku zote siku zinakuwa kubwa, siku inakuwa kubwa, siku inakuwa adhimu, siku inakuwa siku nzito kwa sababu ya matukio yaliyotokea katika siku hiyo. Matukio yaliyotokea katika mwezi fulani, mwaka fulani, siku fulani, Ndiyo yanayoifanya siku hiyo inakuwa nzito na inakuwa kubwa. Tukatoa mifano mingi, ikiwemo mfano wa siku ya Aljumua, likiwemo tukio la Waislamu wote kukusanyika kwenye mji mmoja, ikawa ni yaumul jumua. Ni moja ya sababu ikaifanya siku ya Ijumaa ni tofauti na siku ya Jumapili. Tukazungumza vile vile katika hutuba yetu ya pili jambo muhimu sana la kwamba halil ihtifalu bil maulidi nabawi bid'atun am min samimi dini, je, kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Salawatu ni ya watu ambao wanaonekana hawampendi Mtume Muhammad. Alihtifalu bilmaulidi nabawi bid'atun am min samimi din, kusherehekea wilada ya Mtume ni bid'a au la, ni asli ya dini. Tukathibitisha kwamba kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni jambo liko ndani ya dini na ni asli ya dini. Na tukazungumza mifano mingi, lakini na kutosha mfano mmoja, Suratu Maryam aya 15. Lakini acha aya 15, tuchukue aya 33 Maryam. Isa anajifakharisha alayhi salam na siku waliozaliwa, wasalamun alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'athu hayya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kulizungumza tukio la Isa akijifakharisha na siku ya kuzaliwa kwake, kwenye birthday yake Isa anajifakharisha, na limetajwa ndani ya Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu ya uzito wake, kwa sababu ya ukubwa wake, na kwamba ni jambo lazima lienziwe, likumbukwe. Lakini maudhui yetu ya leo katika kuzungumzia maulidi ni nini? Tutajiulizwa swali moja muhimu baada ya kuthibitisha kwamba maulidi si bid'a, bali maulidi min samimi din, yako ndani ya dini, na maulidi yako ndani ya Qur'ani tukufu. Sasa swali la kujiuliza haraka haraka hapa, kwani bid'a ni nini? Darsa hii ni darsa kubwa na darasa ndefu, inahitajia watu wasomeshwe kwa muda mrefu. Lakini la kusikitisha zaidi ni baada ya kuishi kwenye kipindi ambacho hakina ilmu na kipindi ambacho hakina maulama, kipindi kilichokuwa na wasemaji wengi, kipindi kilichokuwa na mashehe wengi, wakazuka watu wakatia tashkikati, wakatia shaka kwa watu wa kawaida, lakini wakawatia shaka vile vile watu walioitwa kwamba ndio watu wana elimu, wakawatia wasiwasi, wakaja na shiari ya bid'a, ikawa ni nembo inaimbwa kila mahala. Asri iliyokosa wana wazuoni. Leo kaa faragha, ebu hisabu wana wazuoni Dar es Salaam, hisabu idadi ya wana wazuoni Dar es Salaam, alafu nenda mikoani, kaa uhisabu idadi ya maulama, utaona kwamba zama wapi zinaelekea. Ilikuwa nikimweleza bwana mmoja, tumekaa kwenye mazungumzo kwamba zamani watu wanapotaka imamu wa msikiti Wanatoka wazee, wanatoka wazee. Na Mtume anasemaje kuhusu wazee sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Jalisul kubara wasailul ulama wa khalitul hukama, kaeni na watu wazima, changanyikeni na watu wazima, muwe mnapata vikao na watu wazima. Watu wazima wana uzoefu, wamepita katika tajruba, wamepita sehemu nyingi. Wanatoka wazee wa Kigogo wanakwenda kwa mwana wazuoni kuomba imamu wa msikiti. Allahu akbar! Yani wanatoka wazee wa msikiti wa Kigogo wanakwenda kwa Sheikh Hassan bin Amiri Ash-Shirazi, wanamwambia shekhe, tumekuja tunaomba imamu wa msikiti. Sheikh Hassan anasema, wewe fulani, nenda kawaswalishe watu wa Kigogo. Linapotokea tatizo, wazee wanarudi kwa mwana wa chuoni, imamu amefanya hivi. Kipindi kile kilikuwa ni kipindi kina maulama. Wako wapi leo watu hawa kina Sheikh Hassan bin Amir, sahibu kitabu Madariju Suud? Wako wapi hawa mafasaha waliokuwa wakitafsiri Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili? Utasema hawa ndio Waswahili wenyewe, akina Sheikh Hamed bin Juma bin Hamed al-Buhri. Kwa hiyo mambo mengi yalikuwa yakifanywa kwa kuwa kulikuwa na wana wazuoni. Shaka shaka hizi zilikuwa hazipo na wala hazifanyi kazi. Lakini leo imekuwa ni zama za vijogoo vingi vinawika kila mtaa na kila mahala. Angalia balaa lilotukumba, tashkikati tukaingizwa, ikaja nembo ya bid'a, kila kitu ni bid'a. Sasa bid'a ni nini? Naomba turudi katika Suratul Hadid aya 27, warahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtighaa ridwanillah fama ra'auha haqqa riayatiha. Mwenyezi Mungu anawazungumzia watu waliozusha jambo wakalifanya kuwa fardhi. Naomba tusikilizane kwa makini hapa, natoa darsa ya bid'a. Watu wamezusha jambo kwenye dini wakalifanya jambo hilo ni lazima. Warahabaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim, na utawa waliouzusha, angalia neno kuzusha, waliouzusha wao wenyewe, ma katabnaha alaihim, sisi hatujawafaradhishia, ma ja'alnaha faridatan alaihim, hatujawafaridhishia. Kwa hiyo bid'a ni kuzusha jambo ukadai kwamba jambo hili Mungu amelifanya ni lazima, Mungu amelifanya ni fardhi, ma katabnaha alaihim. Kwa nini? Kwa sababu anayefaridhisha mambo, anayesema jambo hili ni wajib, anayesema jambo hili ni sunna, anayesema jambo hili ni makuruhu ni nani? Ni Allahu subhanahu wa ta'ala peke yake. Qul Allahu adhina lakum ama ala Allahi taftarun. Haya mnayosema kwamba hili ni fardhi, hili ni sunna, mmepata wapi ruhusa? Au mnazua kwa Mungu? Na utawa waliouzusha, hatukuwafaradhishia kitu kinachoitwa utawa. Walilizusha hilo kwa kutafuta radhi za Mungu, lakini hawakuzichunga kama inavyostahiki. Mungu anawalaumu manasara kwamba wamezusha jambo katika dini, wakasema ya kwamba jambo hilo limefaradhishwa na Mungu, limewajibishwa na Mungu, limesunishwa na Mungu. Aya hii inatupa mwanga mkubwa kwamba bid'a kumbe ni kuzua mambo ndani ya dini. Angalia An'am 159, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a Lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. An'am 159. Innal ladhina farraqu dinahum. Al-Imam Tabari wakati akitafsiri hii aya, astaghfirullah, Al-Allama Tabarsi, mmoja katika maulama wetu wakubwa, wakati akiitafsiri hii aya anaiunganisha, anasema aya hii inakwenda sambamba kabisa na watu wa bid'a na watu waliozusha katika dini. Akanakili Al-Allama Tabarsi kwenye kitabu chake Majma'ul Bayan, akanakili hadithi kutoka kwa Abu Huraira, alafu akanakili hadithi nyingine kutoka kwa Sayyidi wa Maulaya Al-Imamu Al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi. Al-Imamu Al-Baqir kwenye kuitafsiri hii aya pamoja na hadithi ya Abu Huraira, kwenye kuitafsiri hii aya anaeleza ya kwamba innal ladhina farraqu dinahum, hakika wale waliofanya dini yao ni makundi makundi, waliofanya dini yao ni vikundi vikundi, ni vigurupu gurupu. Anasema hawa ni watu ambao wanafuata matamanio yao, ni watu wapotevu wanaopoteza watu, lakini ni watu wanaozua katika dini. Alafu akaendelea kusema kwamba wamezusha dini gani? Wamezusha dini ambayo yaktulu ba'dahum ba'da, wamezusha dini ambayo yukaffiru ba'dahum ba'da, dini inayowakufurisha wenyewe kwa wenyewe, dini inayowaua watu wenyewe kwa wenyewe. Ndiyo maana hakika wale ambao wameifanya dini yao ni vikundi vikundi. Alafu Mungu anamwambiaje Mtume? Lasta minhum fi shay, wewe hauhusiani na hao kabisa, wala si watu wako, wala hauhusiki. Kwa hivyo kuzua vikundi vikundi, kutengeneza magurupu, na dini ya Mungu ni moja, inna wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, njia yangu hii ni moja ifuateni, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, msije mkazua njia nyingine, dini nyingine, mkatoka kwenye njia yake na dini yake. Hawa ndiyo watu wa bid'a. Kwa hiyo wanaozusha magurupu yanayokufurisha Waislamu, hawa ndiyo watu wa bid'a. Wanaotengeneza magurupu ya kutukanana Waislamu wenyewe kwa wenyewe, hawa ndiyo watu walioingiza bid'a katika dini. Wanaotengeneza magurupu na kutengeneza fikra Waislamu wasikae kitu kimoja, hawa ni watu wa bid'a. Wanaofunza watu Uislamu ueleweke ya kwamba ni dini, si dini ya amani na maelewano na upendo, hao ni watu wanaoleta bid'a. Lasta minhum fi shay, wewe Muhammad hauhusiki kabisa na watu kama hao. Kwa hivyo ukiangalia bid'a katika Quran, maana yake ni dini ya Mungu imekamilika, wewe unakuja na kitu chako chingine kipya, alafu unasema hiki ni wajib, hiki ni fardhi, hiki ni sunna, hiki ni kadha, hiki ni kadha. Tukirudi katika riwayat na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Al-Imam Ahmad bin Hanbali kwenye musnadi wake ananakili hadithi kutoka kwa Jabir bin Abdullah al-Ansari Mmoja katika masahaba wakubwa anasema, khatabana Rasulullah, siku moja Mtume alituhutubia sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa athna alayhi bima huwa ahlul lah, akamsifu Mwenyezi Mungu anavyostahiki. Alafu akasema maneno yafuatayo: amma ba'd fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khairu lhadyi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sharru lumuri muhdathatuha. Allahu akbar. Mtume alituhutubia akasema hivi, maneno ya kweli zaidi ni Quran, na muongozo mzuri zaidi ni muongozo wa Mtume Muhammad, na mambo mabaya zaidi, hakuna jambo baya zaidi kama vile kuzua jambo katika dini. Hakuna jambo baya zaidi kama vile kuzua jambo, kuleta jambo jipya katika dini. Dini ya Mungu imekamilika. Alyawma akmaltu lakum dinakum, dini imekamilika. Alhalalu bayin walharamu bayin wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Halali iko wazi na haramu iko wazi. Halalu Muhammadin halalun ila yaumi alqiyama wa haramuhu haramun ila yaumi alqiyama. Haramu ya Muhammad itaendelea kuwa ni haramu mpaka siku ya Kiyama, na halali ya Muhammad itabakia kuwa ni halali mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo wewe unapoleta jambo jipya sasa ukasema hili ni fardhi, hili ni sunna, hili ni makuruhu, hili ni kadha, umeleta kitu kipya na kigeni. Ndiyo hapa utaona ukijua haya kwamba kumbe bid'a ni hivi maana yake. Katika Sahihu Muslim, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, yoyote atakayezua jambo katika dini akasema hili ni dini akalinasibisha na dini, fahuwa rad, hilo alikubaliki kwa sababu dini imekamilika. Ukijua haya ndiyo sasa utaelewa ya kwamba masala ya kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hayana mahusiano kabisa na kitu kinachoitwa bid'a. Hayana mahusiano kabisa na kitu kinachoitwa bid'a. Vipi iwe bid'a wakati siku inapata utukufu kwa sababu ya tukio la siku hiyo? Vipi iwe bid'a wakati kama ni kumuadhimisha Mtume, kama ni kumtukuza Mtume? A'rafu 157, falladhina amanu bih wa'azzaruhu wanasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ah ulaika humul muflihun. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu hapa A'raf 157 anazungumza Mtume na neema kubwa alizokuja nazo. Alafu mwisho anasemaje? Falladhina amanu bihi, basi wale waliomuamini Muhammad, wa'azzaruhu. Shu wa'azzaruhu? Wa'azzaruhu yani wa'azzamuhu. Allahu akbar. Wakamtukuza, weka mabano hapo. Wanasaruhu, wakamnusuru. Wattaba'u nura alladhi unzila ma'ah, na wakafuata nuru iliyoteremshwa pamoja na Mtume. Ulaika humul muflihun, hao ndio wenye kufaulu. Naomba mumswalie Mtume. Kwa mujibu wa A'raf 157, almuflihuna ni watu wa maulidi, ni watu wanaomsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Falladhina amanu bih, Wale waliomuamini Mtume Muhammad waazzaruhu, na wakamtukuza, mwisho ulaika humul muflihun, hao ndio wenye kufaulu. Sasa kumtukuza ni vipi? Allahu akbar, iko wazi kumtukuza. Kumtukuza namna gani tumtukuze? Mungu hajatuambia namna gani. Kwa hiyo ni namna yoyote ambayo sisi katika mila zetu na desturi zetu ni kumtukuza mtu, hayo yakifanywa kwa Mtume Muhammad yanakwenda sambamba na A'raf 157, falladhina amanu bihi wa'azzaruhu ay wa'adhamuhu, wakamtukuza. Wazaramu wanapotembelewa na wageni, siku ya kwanza mgeni akifika nyumbani kwa Mzaramu atakamatiwa jogoo, achinjiwe jogoo, na siku hiyo haupikwi ugali wa muogo, siku hiyo unapikwa mchele, mchele ule wa harufu nzuri wanaopika kwa nazi Wazaramu. Kwa nini? Allahu akbar, angalia virozo hapo. Kwa nini? Kwa sababu ya kumtukuza mgeni. Haitaki swala watu hiyo jamani. Jogoo watachinjwa, mchele wa nazi utapikwa kwa ajili kumeingia mgeni. Ni takrima lah wa azzaruhu. Na sisi katika kusherehekea moja ya kumtukuza Mtume, Allahu akbar, tunahakikisha siku aliyozaliwa Mtume, na tunapokumbuka mazazi ya Mtume, basi tunaandaa niazi nzuri, wali wa basmat. Allahu akbar, wali wa basmat, nyama safi imepikwa vizuri na pilipili kwa mbali. Yote ni kwa nini? Ni kwa ajili ya kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Falladhina amanu bih wa azzaruhu, rudi mwisho huko, ulaika humul muflihun. Na ndiyo maana chakula kinachopikwa kwa ajili ya Mtume Muhammad kinakuwa na baraka, kinakuwa na kheri. Chakula kile ni dawa. Chakula kile ukila ukanuia kwamba Mungu, kwa baraka ya Mtume Muhammad niondolee maradhi niliyokuwa nayo, maradhi yanasambaratika. Kwa hivyo haiwezekani kusherehekea wilada ya Mtume iwe ni bid'a, bal min samimi din, ni katika ndani ya dini na asili ya dini. Falladhina amanu bihi waazzaruhu wanasaruhu wattabau nura alladhi unzila ma'ah. Naomba ninakili maneno mazuri haya ya mmoja katika wanawazuoni wakubwa, Al-Imamu Suyuti, mwenye kitabu kinachoitwa Tafsirul Jalalaini inayosomwa kwenye misikiti yetu hii kwenye mwezi wa Ramadhan. Suyuti kwenye kitabu chake kinachoitwa Alhawi lilfatawa au lilfatawi, juzuu ya kwanza ukurasa 196, wakati akitafsiri hadithi inayohusiana na Mtume kujifanyia hakiki, kwamba Mtume baada nubuwa, baada ya kupelekwa utume, alijifanyia hakiki mwenyewe, pamoja na kwamba babu yake Abdul Muttalib alipozaliwa Mtume Muhammad siku ya saba akamfanyia hakiki mwanawe au mjukuu wake. Na kawaida hakiki haifanywi mara mbili.
Ni mara moja tayari umeshapitisha kinachotakikana. Al-Imamu Suyuti anasemaje? Anasema tendo la mtume kujifanyia hakiki idhaharu lishukr ala ijadi llahi iyahu rahmatan lilalamin. Allahu akbar. Anasema tendo la mtume kujifanyia hakiki ni kutaka kuudhihirishia umma wa Kiislamu ya kwamba mtume amefanya jambo hilo kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kuzaliwa kwake, na kuzaliwa kwake ni ishara ya kwamba yeye ni rahmatan lilalamin, ni rahma kwa watu wote, na kwamba yeye ndiyo aliyeleta sheria kwa umma huu. Falidhalika, msikilize Suyuti sasa, msikilize Suyuti. Falidhalika yustahabu lana aidha, ni sunna kwetu sisi vile vile idhaharu shukri, kudhihirisha kumshukuru Mwenyezi Mungu bimaulidihi, kwa sababu ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hao wanaosema kwamba maulidi ni bid'a, wote tafsiri zao ni tafsiri ya Suyuti. Yani hao waliokuja maulidi ni bid'a, hakuna hata mmoja aliandika ukurasa mmoja wa tafsiri. Tafsiri wanayoitumia ni ya huyu Suyuti. Suyuti anasema ni sunna, fayustahabu lana aidha, ni sunna kwetu sisi kusherehekea kuzaliwa mtume kwa sababu ni moja ya kuonyesha kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bimaulidihi, kwa tendo la kuzaliwa mtume. Kwa kufanyaje? Bil ijtimaa, kwa kukusanyikana. Allahu akbar. Mkusanyikane kwa wingi mnavyoweza. Kwa ajili ya nini? Kuadhimisha kuzaliwa mtume, kwa sababu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu wa it'amu ta'ami, na kuandaa niazi na kupika chakula. Tena sio chakula cha kawaida, la, chakula kizuri, kwa sababu tunasherehekea aliyezaliwa mwenyewe ni mzuri, lazima kipikwe chakula kizuri. Wa it'amu ta'am wa nahwu dhalika min wujuhi alqurbati wa idhaharu almasarrati. Allahu akbar. Na yasiyokuwa hayo katika mambo ya kuonyesha kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile kuonyesha ya kwamba tuko pamoja na mtume na tuko pamoja na kudhihirisha kwamba tuko pamoja na mtume katika kuonyesha aina tofauti na aina nyingi za masarati za furaha. Ndugu zangu, kwa ufupi huu tunatoka na natija ya kwamba kabla ya kujibu maulidi ni nini, maulidi si bid'a, bali maulidi ni min samimi dini. Maulidi ni ndani ya dini, ni asli ya dini. Na bid'a maana yake halisia ni kuzusha jambo ukadai ya kwamba hili Mungu amelisema ni fardhi, ukazua jambo ukasema hili Mungu amesema ni sunna, ukazua jambo ukasema Mungu amesema hili ni makuruhu, ukazua jambo ukasema Mungu amesema hili ni halali, wakati yeye hajasema ni halali. Na kwa nini? Kwa sababu dini ya Mungu imekusha kamilika. Alyawma akmaltu lakum dinakum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم على سيدتنا ومولاتنا فاطمة الزهراء صلوات الله وسلامه عليها، وصل على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه، وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما، وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين.